Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, leo tumerudi kwenye somo lile linalosema Kurani tukufu ilivyotungwa na Yesu Kristo sehemu ya 5. Kurani tukufu ilivyotungwa na Yesu Kristo sehemu ya 5. Tulikuwa kwenye kitabu kile cha Ufunuo, ambao ni kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Lakini tukiwa tunaendelea na kukichambua hicho kitabu cha Ufunuo, nikapata wito kutoka kwa baadhi ya watu wakitaka kujua ni kwa nini kitabu cha Qur'ani kimefananishwa na jua na kwa nini Qur'ani tukufu imelinganishwa na jua. Nikasema sasa tusiendelee na sura zingine za kitabu kile cha Ufunuo 10, bali tushughulike kwanza na sura ya Ufunuo 10 mstari wa kwanza, ili kwamba tuweze kuelewa sura hiyo kabla ya kwenda mbele, kwa sababu watu wametaka kujua na hawana muda mwingine wa kujua tofauti na muda huu ambao tunao sasa. Mungu muumbaji kaoanisha Kurani tukufu na nyota ya jua. Mungu muumbaji kaoanisha Kurani tukufu na nyota ya jua. Katika Ufunuo 10 mstari ule wa kwanza unasema, kisha nikamwona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Alikuwa amevikwa wingu na upinde wa mvua kichwani mwake. Uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake ilikuwa kama nguzo ya moto. Lakini katika Kurani 53:1 inasema, kwa nyota linapochomoza. Nyota linapochomoza. Ni nyota gani? Ni jua. Kwa maana kwa jua linapochomoza. Kurani 6:97 inasema, ni yeye aliyezifanya nyota ili ziwaongoze muwapo gizani, mpitapo ardhini na baharini. Tumedadavua dalili kwa wanadamu kupata ufahamu. Tumedadavua dalili mpate ufahamu. Watu wengi walidhani kwamba hili linaongelea wale wanaosafiri kwenye maji, wawapo baharini, na wale wanaosafiri kwenye ardhi. Watu wengi walifikiri sana kwamba ndiyo fungu hilo linaongelea hilo. Hapana. Fungu hili, mstari huu wa Qur'ani, aya hii ya Qur'ani, yani Qur'ani sura hii ya 6 aya hii ya 97 inaongelea dalili iliyowekwa kwenye nyota, na dalili hii ndiyo mwongozo ambao tunautumia tunapopita kwenye giza, tunapopita baharini na ardhini kwenye giza. Tuko kwenye giza, giza la kuelewa neno la Mungu, giza la kuielewa Biblia na kuielewa Qur'ani. Sasa nini kinataka kutuongoza hapa? Ni jua ndiyo litatuongoza. Sasa hiyo ndiyo sababu Mungu amefananisha Qur'ani na jua. Lakini ili kuweza kuelewa jambo hilo kwa undani sana, tuweze kwenda katika jambo hili ambalo limefanyika kwenye uumbaji, kwamba Mungu amefananisha vitu kama ambavyo alifananisha Qur'ani na jua, amefananisha vitu mbalimbali na vitu mbalimbali. Tukae tukifahamu kwamba kitabu cha Biblia kimekuja baada ya dhambi na kitabu cha Qur'ani ni matokeo ya dhambi. Lakini Mungu alitumia uumbaji ili watu wajifunze. Uumbaji ndio Adam na uzao wake waliutumia kujifunza kabla ya vitabu kuja. Walikuwa wakitembea kwenye uso wa dunia na kuona kazi za Mwenyezi Mungu. Na katika kazi za Mwenyezi Mungu maandishi yalikuwepo. Kwa kuangalia waliweza kusoma na kuelewa kwamba uumbaji umefanywa na mtu mmoja. Mfano, huyu unayemuona huyu sio nyani. Hili Ni ua. Ua hili linaitwa monkey orchid. Lakini monkey orchid Mungu ameitengeneza kwa namna ya ajabu. Kila ua la monkey orchid ukiliangalia kuna sura ya nyani ndani yake. Kwa hiyo hii sio nyani, hii ni monkey orchid. Lakini huyu ni nyani, anaitwa capuchin monkey. Sasa monkey orchid na capuchin monkey wanafanana, lakini moja ni ua, lakini jingine ni mnyama halisi. Kwa hiyo unapoona ua hili na ukaona mnyama huyu, unagundua haraka kwamba aliyetengeneza ua ndio huyo aliyemuumba na nyani. Lakini hao unaoona hawa ni kama ndege wanaoruka. Hawa sio ndege. Haya ni maua yanaitwa white egret flower. White egret flower, au kwa jina hilo la kitaalamu wameliita Habenaria radiata. Hii Habenaria radiata linafanana sana na unavyomuona huyu njiwa anavyoruka. Huyu ni njiwa. Kwa hiyo ukiangalia ua hili la white egret flower utagundua kwamba mbunifu wake ndio huyo huyo mmoja ambaye amemtengeneza huyo ndege anayeruka angani ambaye ni njiwa. Lakini vile vile ukiangalia hapa utaona kitu fulani kwenye ua, na ukiangalia hapa utamuona kuna nyuki anaitwa bumblebee. Hapa kwenye ua hakuna mdudu, lakini ili ua ukiliangalia lina sura kana kwamba ni ya mdudu. Ua hili linaitwa ua la bee orchid. Bee orchid, hili ua ukiliangalia unaona kana kwamba mdudu yuko, bumblebee yuko kwenye ua. Huyu ni bumblebee, huyu ni mdudu halisi, lakini hapa hakuna mdudu. Sasa lilivyotengenezwa ili huo, ukifika ukiliangalia siku zote utadhani kuna mdudu yuko pale anakula ua, lakini sio mdudu. Mungu ametaka tu uweze kutambua kwamba aliyeumba hii ndio huyu aliyeumba hiki. Vile vile ukija hapa ukaangalia hapo, unaona kama vile kuna ndege, kama kuna kasuku. Sasa huyu sio kasuku, hili ni ua linaitwa parrot flower. Parrot flower linafanana sana na ndege huyu anaitwa parrot. Huyu ni ndege anaitwa parrot, yani kasuku. Lakini hapa huyu sio kasuku, sio kasuku huyu. Hili ni ua limefanana na kasuku, lakini huyu ni kasuku. Unapoona hapo unajifunza nini? Unapoona unajifunza tu kwamba aliyeumba ua ndio huyo aliyekuja kumuumba kasuku. Lakini ukija hapa ukiangalia utaona kama kuna ndege vingi vya kijani, na hapo utamuona kuna ndege mmoja wa kijani. Sasa hivi sio vindege, haya ni maua yanaitwa hummingbird au green bird flowers. Hizi hummingbird au green bird flowers sio ndege, lakini amefanana na ndege huyu. Unajifunza nini? Unajifunza kwamba aliyeumba hizi ndiye huyo huyo aliyekuja kuumba hapo. Lakini ukiangalia hapa unaona kuna mmea mmoja una matawi, naye matawi yanafanana kama vile yule samaki anaitwa dolphin. Mmea huu unaitwa dolphin succulent. Succulent. Hizi dolphin succulents zinafanana sana na mnyama wa baharini, samaki ambaye anaitwa dolphin. Ukiona mmea huu moja kwa moja kile zinakutuma kwamba muumbaji ni mmoja. Lakini ukiangalia hapa kuna maua, na maua haya yanaitwa fly orchids. Ukiona unaona kama vile kuna wadudu wako pale, wadudu fulani wako pale, kama vile wadudu wa kike wale wanaoruka, aina ya nyuki na wadudu wengine wa aina hiyo, majike wale wanapokuwa wanatafuta sasa madume, wanavyokuwa wanaachia mabawa zao. Sasa wanaachia mabawa zao kwa mfano wa kama hivi, unaona? Sasa huyu ni mdudu kweli, lakini hawa sio wadudu, hayo ni maua. Kwa hiyo lakini ukiangalia maua yanakufundisha nini? Yanakufundisha juu ya mtu anaitwa muumbaji ambaye ni mmoja.
Mungu alitaka tuelewe hata bila kutumia Biblia, hata bila kutumia Qurani, alitaka tuelewe kwamba muumbaji ni mmoja kwa sisi kuangalia nature. Hapa utaona kama vile kuna ndege fulani anaruka. Hicho hapo juu ni kichwa chake. Kuna mabawa na tumbo, lakini huyu sio ndege. Hili ni ua. Na ua hili linaitwa flying duck. Flying duck kwa maana ya duck au bata anayeruka. Lakini huyu ndiye bata sasa mwenyewe. Huyu hapa ndiye bata. Huyu ni bata kabisa, lakini hili ni ua. Ili tu kwamba Mungu akueleze kwamba mimi ndiye muumbaji. Lakini ukiangalia hapo unaona nini? Unaona kama vile kuna kipepeo katua. Hapana, sio kipepeo. Hilo ni ua linaitwa butterfly pea. Lakini upande huu kuna butterfly. Hapa kuna butterfly pea. Hapa kuna kipepeo wa ukweli. Hapa kuna ua. Hapa kuna kipepeo wa ukweli. Ili tu uweze kuelewa hata bila kutumia Biblia wala Qurani, wewe ujue kwamba Mungu ndio muumbaji. Ili ni ua. Ili ua linaitwa Pansians. Ukiangalia ile ua la Pansians linafanana sana na huyu kipepeo. Hili hapa ni ua na huyu ni kipepeo. Kwa kuona hivyo uweze kujua tu kwamba Mungu ni mmoja aliyeumba vyote. Kuna ua hili linaitwa False Indigo. Ukiangalia vizuri ni kama vipepeo wengi wamekusanyika pamoja, lakini sio vipepeo, ni maua hayo. Na kipepeo ni huyu ambaye na yeye yuko kwenye maua. Kwa kuona hivyo unagundua nini? Unagundua kwamba aliumba hiki ndio kaumba kile. Lakini kuna huyu nyoka anaitwa milk snake. Milk snake. Muone rangi zake. Alafu njoo umwangalie huyu samaki anaitwa anemone fish. Kapambwa hivyo hivyo kama milk snake, na yeye kapambwa vile vile. Unagundua nini? Unagundua kwamba muumbaji wao ni mmoja. Sasa angalia huyu nyoka. Huyu ni samaki nyoka. Anaitwa banded snake eel. Huyu banded snake eel ni aina ya eel, aina ya samaki nyoka wale. Lakini rangi yake hiyo amefanana na nani? Kafanana na zebra. Kafanana na pundamilia. Maana yake mtengeneza hii rangi mpaka hiyo rangi ndio kapaka na hiyo. Sasa ukija hapa kuna eel mwingine. Kuna aina fulani ya nyoka tena, spotted snake eel. Ukiangalia alivyo huyu nyoka huyu, ukimuona huyo, basi unagundua kwamba aliyemtengeneza ndiye amekuja kumtengeneza chita. Aliyempaka rangi huyu ndio huyu aliyempaka chita rangi. Basi ndivyo Mungu ametaka tujifunze. Lakini ametaka vile vile muangalie huyu tena aina fulani ya samaki nyoka, spotted snake eel wa aina nyingine, alafu umwangalie na leopard. Umwangalie na leopard chui. Unaona nini? Unaona madoa hayo? Ndiyo madoa yaliyoko hapa. Unajifunza nini? Kwamba muumbaji ni mmoja. Sasa muangalie huyu nyoka, anaitwa Tagua Jaguar Carpet Python. Muone alivyo. Alafu njoo muangalie sasa jagua mwenyewe jinsi alivyo. Unagundua nini? Mpaka rangi hii ndiyo mpaka rangi hii hapa, na mpaka rangi huyo ni mmoja. Tunasema Mungu ametumia mkono mmoja ambao ni Yesu Kristo kuumba vyote. Na sasa kupitia kanuni tata za Qurani kwa mara ya kwanza Mungu anadhihirisha kwamba mkono ulioandika Qurani tukufu ndiyo mkono ulioumba jua na vyote vilivyoko angani, vyote vimetengenezwa kwa Mungu. Hizo ni siri za Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Ndiyo sasa Mungu aliposema aliumba mbingu na nchi, akaumba jua, akaumba mwezi, ilikuwa kama ni habari. Naomba sasa tuwe makini. Sasa wasikilizaji, tuwe makini. Sasa nahitaji akili. Sasa nahitaji hekima, nahitaji usikivu napoongea haya, naingia sehemu ngumu. Mungu alipoumba mbingu na dunia na nyota na vyote vijazavyo, akatueleza katika vitabu Kwamba ndiye ameumba nyota na kila kitu. Ilikuwa ni kama habari, kwa sababu tulikuwa hatuna uthibitisho, lakini uthibitisho ule Mungu aliuficha kwenye Qur'ani. Sasa Mungu amekuja kutueleza kwamba yeye ndio kaumba kila kitu kwa kuunganisha Qur'ani na umbile la jua, kama vile ambavyo tulivyoona kwa wanyama na wadudu wale ambao tumeona jinsi walivyotengenezwa kwa mfanano. Katika mwaka wa 1891 Mirza Ghulam Ahmad, huyu ni muasisi wa Ahmadiyya Islam, alionyeshwa njozi. Katika njozi ziliandikwa nambari 65. Yaani huyu Mirza Ghulam Ahmad ambaye ni muasisi wa Ahmadiyya Islam, kuna njozi aliyoiona na ilikuwa ina namba hizo zilikuwa ni namba 65. Namba hizi ziliandikwa katika lugha ya Kiurdu. Lugha hii ni ya bara Asia na ina asili yake nchini Indonesia. Kwa imani yao Ahmadiyya Islam waliamini kwamba nambari hizi ni utambulisho wa Masihi na Mahadi. Ndivyo walivyoamini zile namba, japo kwa hakika walishindwa kuzisoma na kuelewa ni zinasemaje. Walikuwa wanazisoma lakini walikuwa hawaelewi maana yake. Lakini kwa bahati mbaya mpaka Mirza Ghulam Ahmad, sasa ni muite nabii wa kweli, anaaga dunia Mei 26, 1908, hakuna aliyevumbua siri za nambari hizo. Pamoja na namba hizo, mbingu ilitoa mibaraka kwa maneno yaliyoambatanishwa na namba hizo, na nukuu maneno ambayo mbingu iliandika: amani iwe juu ya yule anayetafuta siri zetu na kufuata mwongozo. Amani iwe juu ya yule anayetafuta siri zetu na kufuata mwongozo. Lakini mimi mwalimu wako wa siri zote za vitabu vya Biblia na Kurani, mpaka najituma kufanya kazi za mavumbuzi magumu kama hizi na zinginezo, tayari ninalo neno la ujasiri nyuma ambalo ndio imekuwa kama betri yangu. Mtume Muhammad alinukuliwa na Abdullah bin Omar akisema, msiwaguse jamii ya Abisinia, yani watu weusi, endapo hawaleti bugdha kwenu, kwa sababu hakuna atakayegundua hazina ya Kaaba ila ni Dhul Sulwatan kutoka Abisinia, yani Afrika wakati huo, ambao wao walikuwa wanaita Waafrika Kusini watu wa kutoka Ethiopia, wa Afrika weusi watu wa kutoka Ethiopia. Kwa hiyo Muhammad alisema hao watu weusi msiwaguse, hao ndio siri ile imefichwa kwao. Sasa maneno hayo ndiyo yamesababisha nimefanya kazi hii kwa nguvu zote. Hata hivyo, siku ya Jumatatu Januari 20 mwaka huu 2025, ndipo sasa mimi mwalimu wako nilipokabidhi tafsiri ya namba hizo pale msikiti wa Jamaat Ahmadiyya Dar es Salaam kwa kiongozi mkuu na amiri msaidizi Sheikh Ame, yule amiri msaidizi. Ndo nilibeba sasa siri hizo ambazo Mtume Muhammad alisema Waafrika ndio wanazo, ambayo ndio haswa ile treasure of Kaaba, yani ile hazina ya Kaaba, ni siri zile za mpangilio wa Qurani sahihi. Ali Bashiri akamwambia ni Waafrika ndio wenye nazo, kwa hiyo msiwaguse. Na nimezikabidhi Januari 20 mwaka huu wa 2025 kule kwa Ahmadiyya. Nilikwenda kukabidhi siri hizi kama kutoa heshima tu kwa hayati Nabii Mirza, muasisi wa Ahmadiyya. Kwa sababu kumbuka kwamba mimi sikubezi kwenye dhehebu lolote. Nimekulia haswa kwenye Waadventista wa Sabato na ndiyo imenilea mpaka wakati huu na ndiyo ninapomwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini ninao wito mimi wa tofauti, kwa sababu wito wangu mimi na tofauti na Waadventista wenzangu Wito wangu unasema kitabu cha Qur'ani ndiyo siri zile za Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11. Hiyo ndio tofauti ambayo ipo. Sasa nambari zile tata alizoacha Mirza Ahmad kabla hajafariki zilizokuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kiurdu zilikuwa namba hizi. Hizi ndio zile namba 65. Ziligawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni hilo namba zimeandikwa kwa nani 10 kwa rangi nyekundu. Actually hiyo rangi nyekundu nimeweka mimi. Na kundi la pili ni hizi rangi za kijani, kijani hiyo nimeweka mimi. Na kundi jingine ni hizi rangi ambazo ni za zambarau, hiyo zambarau nimeweka mimi ili kukutofautishia. Jumla zilikuwa ni 65.